Moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utafu.
Kawagawie wa masikini. Akasema hivi, kuzini umeacha, kukaa na mke wako vizuri, uko vizuri, kusema uongo hausemi, kulewa haulewi, uko vizuri sana. Wewe haugombani na wanaume wa mitaani, kila jirani unampenda, hausemi uongo, hauibi, hauzini na mwanamke. Kuna watu wazinzi waishakajipandia laana ya uzinzi. Nikwambia ukizini kuzini, ukizini na wanawake watano, wanawake watano wana laana tano. Ukizini na wanaume watano, wanaume watano wana laana zao tano. Ukizini na masikini unakuwa masikini. Ukizini na mwenda kuzimu kitajiri unakuwa na wewe mwenda kuzimu. Unachanga damu na wale mapepo. Ndio maana Yesu anasema unazijua amri, neno yenye nakatazwa mu Biblia. Neno la kwanza usizini, usiibe na usiue. Akasema nazijua zote ningali utotoni. Huyo baba alikuwa vizuri. Yesu akamwangalia, uko vizuri kabisa. Hapa mbingu utaenda. Yesu Biblia inatuambia akamchunguza, akamwangalia, akamwambia umepungukiwa na kitu kimoja. Haujui kutoa. Na hautaenda mbinguni kwa sababu hautoaji. Kusema sasa kunabaki kitu kimoja tu, uza mali zako, gawia wa masikini, ndio ukamilishe ufalme wa mbinguni. Huyo baba akaondoka mazima kwa sababu alisikia utoaji. Aliondoka mazima, alikuwa baba, hakukuwa mama. Akakata kamba. Mbuzi inakata kamba inapotea. Yesu alipoona mbuzi inakata kamba inakimbia, ndio nasikia utoaji. Yesu akasema ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni bora ngamia apite katika tundu la sindano. Unasikia? Utoaji ni kitu kizuri. Ule baba alisema mimi mwenyewe angefanya na nini Jumapili, baniachie mimi. Mungu akubariki. Pambania kitu cha maana cha utajiri maisha yako. Tunajenga majumba zetu. Humu tuna watu wanajenga. Ukisema mimi nabeba mabati tu, mimi madirisha napeleka. Unamwambia Mungu madirisha najenga mimi. Unasema mimi hapa juu, mimi nafunika hapa. Hiyo deni inaisha. Huu maskini huko huko unapungua. Watu wamoja wanaanza sema Mungu tena wanaanza kutoa tena, mimi nitafanyaje? Watu hapa roho hazipo. Unakuwa umepunguzia hao roho za hazipo, wanaanza kanisani wanaanza kuwa wanatulia. Mungu atusaidie. Utoaji ni kitu cha maana. Tuko kuneno la kujenga nini? Madhabahu. Amen. Tunapoenda kwenye kitabu cha, tulikuwa kuneno la tano, tumetoka neno la tatu, madhabahu ya tatu. Tunaenda kwa madhabahu ya ngapi sasa? Ya nne. Haya madhabahu ya nne ni madhabahu ya kutikisa kuzimu. Ni madhabahu yenyewe yalitikisa hata mbingu. Inaitwa madhabahu ya Moria. Haya madhabahu ya Moria ni madhabahu ya utoaji. Ni madhabahu ya kutoa mtoto. 22, Mwanzo 22, tunasoma kitabu chake cha, tunasoma mstari wake, ukisoma mstari wa 4 utaona. Lakini tutaenda kwa mstari wa 9. Soma mstari wa 4, unaruka kwa mstari wa 9, mtumishi wa Mungu. Biblia inasemaje?
Mwanzo 22 mstari wa 4.
Inasema nini?
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 22
Soma na watano.
Na watano. Mstari wa 5 unasema Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndio. Mstari wa 6.
6. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Ndio.
7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
Ndio.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama.
Moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Mungu atusaidie. Sasa mtoto anaangalia kila kitu anacho, kisu anacho, makuni washakuwa anacho, kibiriti wanacho, lakini anaangalia hakuna kondoo. Mtoto anasema baba, kila kitu nacho, sasa kondoo iko wapi? Kumbe baba yake moyoni, nitakutoa wewe. Anamwambia, akanaona akimwambia mtoto nitakutoa, akamwambia mtoto hivi, Bwana atajiletea kondoo. Lakini nia ya Ibrahimu atoe mtoto sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alimwambia nitolee mwanao, umchinje, umtoe sadaka. Wewe mwenyewe unashindwa kutoa kitu cha maana kanisani. Kijenge kumbukumbu yako. Amen.
Amen.
Kijenge nini? Kumbukumbu. Kama tukirudi nyuma, madhabahu ya Shekemu ni madhabahu ya kukumbuka, ya kumbukumbu, kusema hapa ndo Mungu alinikuta, Mungu akaniita, akaniambia nchi hii nitakupa wewe. Ndo alijenga madhabahu ya kumbukumbu ya Shekemu, ya sauti ya Mungu ya kwanza kuingia katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi watu wa Mungu tunabidi kumjengea madhabahu ya kumbukumbu. Kanisa tunapopita barabarani unasema haya mabati yote niliweka mimi. Amen. Hii haya matofali niliweka mimi. Hili dirisha nimeweka mimi. Unamwambia Mungu kumbuka madhabahu ya kumbukumbu. Lakini wakituambia tuchange change tunashindwa kuchanga. Hebu jiweke nafasi ya huyu baba kumpeleka mtoto aende amtoe sadaka. Soma sasa mstari wa 9 baba. Ndio uko kwenye tulikuwa tunataka tusome. Nitaka kuelewesha tu watu.
Mstari wa 9 unasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Unasema nini?
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Ndio. Mungu atusaidie na Mungu atutie nguvu.
Amen.
Sasa uko nasema kanisa linauzi na utoaji. Mwenzako anatoa mtoto. Madhabahu ya utoaji, kitu unachokipenda. Ndio maana ya madhabahu. Madhabahu ya kutoa kitu unachokipenda. Kitu chenye kiko kwenye moyo wako. Wewe unakitoa. Alifikisha miaka 100 ndo akapata mtoto. Sara alikuwa na miaka 90 naye akapata mtoto. Maana Abrahamu na Sara waliachiana miaka 10. Miaka 90 na miaka 100. Lakini yule mtoto amempata katika uzeeni. Mungu anamwambia nitolee mtoto. Hivi akili zetu zinasoma? Tuko vizuri? Ukitaka kupata vitu vya Mungu, fanya kile Mungu anachokitaka. Kumbe Mungu alikuwa anamtafutia wewe, nionyeshe kama kwanza una moyo wa kutoa. Na ukishakuwa na moyo wa kutoa, nitakubariki. Amen.
Amen.
Abrahamu hakukosa kondoo wala ng'ombe za kumtolea Mungu, lakini Mungu alidai mtoto ili aje ampe watoto kama nyota. Akamwambia uzao wako utakuwa kama nyota. Leo uzao wa Abrahamu uko kama nyota. Si Israeli unayesikia leo. Kuanzia kanisa, unanielewa? Kuanzia kanisa unapeleka mpaka Israeli. Sisi ni uzao wa nani? Uzao wa Ibrahimu. Uzao wake uko kama vile mchanga. Amen. Lakini alionyesha kwanza Mungu yeye kumtolea Mungu. Na kule kumtolea Mungu kukamletea mambo mazuri. Amina. Ndio maana maisha yako, maisha yangu, tujue kumtolea nani? Mungu. Tunapomtolea Mungu ndio baraka zetu zinafika. Tusipomtolea Mungu tunakuwa tunazirudisha nyuma. Amina. Tuko uzao wa Ibrahimu mia kwa mia. Aseme taifa zote, mataifa yote watakujua na mataifa yote yatakuwa yako. Unapookoka tu wewe ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Mpe mwenzako mkono, mwambie wewe ni uzao wa Ibrahimu. Amen. Katika kitabu cha Wagalatia kama sisahau 3 mstari wa 4, hapo kuna neno Unaweza ukanisomea?
Galatia 3 kwa 4
Ndiyo. Inasema nini?
inasema hivi: mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kwenu.
Ndiyo. Twende.
5. Basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome sasa 4. Twende 4. Tunasoma mstari wake wa 40, wa 29.
Wagalatia 4:29. Bwana anasema, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa Roho, ndivyo ilivyo na sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
30. Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anatafuta kizazi kitakatifu. Na katika kizazi kitakatifu Ibrahimu alikuwa na watoto wake, walikuwa watoto 6 wa Ketura, watoto mmoja wa Sara, mwingine mtoto mwingine mmoja wa ule mama anaitwa Ajiri. Hivi mnanielewa? Alikuwa na watoto ngapi wote? Ni watoto 8. Watoto 6 wa ule mwanamke alizalaka anaitwa Ketura. Hata ukamwangalia katika 25 iko hapo katika kitabu cha Mwanzo. Hata wakakwambia Abraham alizaa watoto wangapi? Utamwambia alizaa watoto 6, watoto 8. Kwa mwanamke mmoja alizaa watoto 5. Hapa ndo vizazi vyake, ndo wanakuambia kama mstari wake wa kwanza 25. Wanakuambia watoto 6 wa Ketura, 25 mstari wa kwanza. Wako watoto ndio wale wanaitwa Wamidiani. Wakapiganishwa wanaitwa Wamidiani. Ndio wako mkizazi cha Ketura. Mnanielewa? Hao watoto 6 aliwazaa si mapenzi ya Mungu. Hao 6 aliwazaa vizuri. Huyu Ishmaeli ndo hakumzaa vizuri kwa sababu alisukumwa na mke wake. Na mke wake akamwambia tuzae mtoto mwingine basi, kwa sababu sisi hatuna uzazi, zaa kujakazi utapata mtoto. Bakamzaa huyu mtoto Ishmaeli kinyume na Mungu. Na ndio maana leo ni mateso kwa Israeli. Na hao wote hawakupokea ulinzi, ndio maana tulishasema mfukuze mtoto wa kijakazi. Na hao wengine watoto 6, ukiendelea kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa kama wa sita huko chini, hawa watoto hawakupokea ulinzi. Aliwapa zawadi, akawaambia mpotee. Wakapotea. Akachukua ulinzi, akampa mtoto wake. Ule ulinzi alimwambiaka, hii nchi nitakupa wewe. Pale tumesoma Shekemu. Hii nchi unayesimama ni yako. Amen. Ndio yenyewe akasema hii ni kumbukumbu ya kukumbuka ahadi yangu na Mungu. Akaandika madhabahu ya kumbukumbu, madhabahu ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hao watoto 6 wa Ketura, hao watoto hawakulinzi. Ukienda unazaazaa nje na uko na mwanamke wako wa ndani, wale watoto wako wa nje usiwape ulinzi, hata wanakudanganya. Ndio leo unakutana wanaume mko mnafariki, watoto wanabaki wanauana. Ukiwa kama unapenda kuoa, basi unapooa nunulia huyu kiwanja chake, nunulia na mwingine kiwanja. Kwa sababu usibaki wanagombana. Mungu akasema hao watabaki wanagombana, fukuza huyo atoke. Na wengine watoto alipofariki Sara, ukaoa huyu mwanamke akuzaa watoto 6, wape zawadi wapotee. Na huyu mwingine wako Isaka mpe ulinzi, ni mke wa mke, mtoto wa mke wako. Sasa kanisa Kiroho. Watu wanajiuliza mbona alizaa Ishmaeli? Alipozaa Ishmaeli kimapenzi ya shetani, si mapenzi ya Mungu. Mungu akamwambia fukuza huyo mtoto na kijakazi. Akafukuza, akaenda Betheli akaomba msamaha. Basi wanakudanganya, mbona Ibrahimu alikuwa na wanawake wawili, ama hapo utasema ni watatu. Huyu watatu alimuoa Sara alipofariki. Na Sara alipofariki hakurudi Misri arudishe kijakazi wa Misri. Hapana. Alioa mwanamke anaitwa Ketura, mwanamke mwingine, kwa sababu yeye ni mjane. Amen. Hivi kuna mtu hakuelewa? Kiswahili mmekielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana katika maisha yetu tunatafuta kujenga madhabahu. Tunapojenga madhabahu yetu, haya madhabahu ni kazi ya kusema tukitenda dhambi twende tuombe msamaha. Ndio hii kanisa tunayoijenga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa kiroho zaidi, jua kutoa. Mchungaji ametenda kitu kizuri leo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amefanya jambo nzuri. Jambo gani amefanya? Anasema zawadi yangu ya Jumapili nawapa wazee wa nini? Wa kanisa. Hiki kitu kinatajika watu wao wanakifanya. Amen. Tukisoma, unaona mchungaji, hiki kitu ndio kitu kenye wachungaji mnabidi mjue hiki kitu umefanya leo. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza tunaposoma mstari wake wa sura 9 mstari wake wa 11, 12, ili jambo ulifanya kusema wazee wa kanisa wachukue ile nani wanakuletea. Hiki kitu ndio kinahitajika makanisani. Baba, soma tusikie.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 10
Inasema nini?
anasema, au yamkini anena hayo kwa ajili yetu?
Ndiyo.
Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuruye nafaka ni haki yake kutumainia kupata sehemu yake.
Ndiyo. Ndiyo, twende.
11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Mtumishi wa Mungu, nenda polepole. Wanasema ikiwa mimi, hapo kwenye neno wanasema ikiwa nini?
Anasema hivi,
Hapo ndio nilikuwa nataka niulize watu.
ikiwa sisi tuliwapandia.
Twende sasa polepole. Wanasema ikiwa mimi, ikiwa mchungaji mwenyewe, mchungaji anaweza kabeba kanisa bila baraza. Hiki kitu ndio washirika wanapaswa kujua. Ikiwa sisi, mchungaji anahubiri leo, wengine nao wanahubiri kesho kutwa, wengine wanahubiri juma ijayo, wiki ijayo. Hivi mnanielewa? Maana wanakuwa sisi. Amen. Ndio maana mkiwa na wachungaji wazuri kama na hawa, mwashike na mikono miwili. Kuna mwingine yana sadaka yote anabeba. Baki kama anabeba. Hajali nikiacheni mkufe kama mtakufa huko. Yeye anajali. Au mnahesabu, anaanza angalia ni ngapi zinaingia, shemasi ni ngapi, leta hapa. Anaweka anaenda kwake. Lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema ikiwa sisi tuliwapandia vitu vya mwilini, nimekuhubiri neno la Mungu ukawa unaenda vizuri kiroho. Basi ni vigumu nikivuna vyako vya mwili, ni vigumu kiniletea unga nikala, ni vigumu kinunulia sukari, sabuni. Ni vigumu. Si vigumu. Baba soma, soma tumalize. Soma hapo chini kuna baki neno moja. 12. Mike inakufa nini?
12 nasema, ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi?
Inasema nini? Baba anasema kwa wingi sisi, hapana mimi. Na kanisa zote za FPC zinaitwa sisi. Haziko kanisa za chumvi na maji. Mimi kanisa langu hili Bwana, nimelitafuta kwa jasho. Kila mtu alete sadaka nile, niwe nakula vizuri. Na kanisa zetu hizi ni kanisa za kiroho. Ni kanisa ziko vizuri. Hivi mnanielewa? Sio naenda sali kwa kanisa mtu mmoja.
Amen.
Wanaangalia makanisa yanajenga, wanajenga. Ndio sadaka hii mnatoa. Si sadaka ya mtu binafsi naye ale. Kama mchungaji ameshampa ale, hali sadaka ya kanisa. Hizi ndio kanisa za sisi. Amen. Baba, nenda kwenye neno tena. Endelea. Tumebaki neno moja, niombe Mungu tu.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi?
Umerudi tena. Ungeendelea tu na mpaka mwisho.
Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
Twayavumilia. Mzee wa kanisa astahili kwenda naomba washirika. Wewe mama mtumishi wa Mungu hautakiwi kuomba washirika. Wewe ukiinuka na kalama yako ya Injili, hautaki unaambia watu ushafanya mkutano barabarani, unaenda kwenye gari unahubiri watu waokoke. Ukimaliza kuhubiri watu waokoke, tena unawaambia mnitolee sadaka, unaharibu Injili. Wewe ushaambia watu mwache dhambi, sisi ndani yetu ni matajiri. Ukimaliza sadaka, yeah. Unaharibu Injili. Wewe umepiga neno la Mungu, unamaliza unaambia Mungu awabariki, unaanza enda. Ule wa roho nzuri utasikia anakuambia mtumishi, kunywa maji njiani, ile unapokea. Ndio maana waambiaga washirika na wamama na wababa, msio mnavala tumavazi twa kuzeeka zeeka kanisani. Sisi walokole ni watu matajiri. Kaka kanga kaisha katoka, unakuja ukaleta kanisani, hapana. Tunavaa vizuri kanisani, tunaingia. Watu wanasema ile kanisa ni watu matajiri, kumbe hatuna hela. Tumepambana tu, tumeonyesha Mungu kama tuna pesa. Amen, pigia Yesu makofi. Unasikia watu wanatudharau, aseme walokole ni masikini. Bongo, tukiwa na Yesu hatuko masikini. Ndio maana pambana ununue kitenge, ununue kagauni kako kuonekana. Kwanza gauni za Tanzania 25 na gauni nzuri ya kanisani. Lakini kila siku unakuja na kakitenge kakuzeeka, manguo huko sasa unatoka ulilala kitandani mtoto amekojolea, kakanga unakaleta. Achana na tukanga, ni vitu vya zamani. Vaa vizuri, njoo kanisani. Piga Yesu makofi.
Amen.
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 Katika Yesu tunavuma. Na watu wakituona wanasema tuko vizuri. Mwenyewe ananiona leo hata niambia sasa nimekuja kuomba kanisani. Atasema mama alikuwa anavaa vizuri kabisa ni tajiri. Lakini ningekuja na manguo hivi hivi, wataanza sema mchungaji ataanza sema wandugu mnamuona yeye mwenyewe nguo hana, tumchangie. Piga Yesu makofi.
Amen, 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 amen.
Ndio maana katika kiroho tunajengana, tunawekana vizuri. Hawa wanawake ukirudi kwao, hawa wanawake hao, ukirudi nyumbani kwao, utakuta masahani ya waosha asubuhi, choo zimejaa mavi ya watoto, watoto wamekunya kunya tu. Lakini wako mwana ni mama kweli. Unapaswa kuwa msafi ndani ya Yesu.
Amen.
Siku ya ibada, amka asubuhi, osha choo, osha masahani, panga nyumba vizuri, panga viti, tandika kitanda. Hivi wamoja alipenda kitandiko, ameacha tu ameamka na mashuka anatupatupa huko anakwenda.
Amen.
Mbele hujatengeneza madhabahu ya nyumba ya kanisani, tengeneza madhabahu ya nyumbani kwako. Na nyumbani kwako kunuke vizuri, piga parfumu, kanuke vizuri, watu wakiingia. Hata hivi mimi nikisema naenda na wewe mama leo. Sasa utaanza sema Mungu wangu baba, nyumba yangu niliacha hivyo hivyo. Ndio maana mnapaswa kuwa wasafi wa mama. Amka asubuhi siku ya Jumapili, tengeneza nyumba vizuri. Nikwambie kitu, usiachie mtoto wa nyumbani kazi ya nyumbani. Usiachie mtoto wa ndani mwenyewe ulimleta kufanya kazi ya ndani nyumba yako. Anaweza kapiga deki hapa, vitu viko vichafu huko, kumezaana na mapanya vimezaana huko. Wewe unajuaga tu nyumba iko vizuri, anapiga deki tu hapa, huko nyumba kumeoza. Hivyo ndivyo ilivyo wa baba, mnaambia wanawake wenu, mnawavuta masikio.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa ndani, mtoto mfanyakazi ama mtoto wako ushapikia baba yako chakula, anajua chakula gani atapikia baba. Ndio maana wanaume leo wamekata kamba, wanaenda kutafuta wanawake nje. Chakula gani mtoto atapikia baba? Wewe unajua mlioana mngali wadogo wadogo, leo mnazeekeshana. Unajua chakula gani nani msosi
Hula katika vitu vya hekalu?
Ndio.
Na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu?
Madhabahu. Amen.
14.
Basi basi. 14 inakuwa ni wahubiri au ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki kitu ndio kinatuma makanisa za Kipentekoste zinabomoka. Kiweke kichwani, kitakusaidia. Mimi nimetembea, mtu ananiambia aseme wengine wanakula sadaka na mimi nataka niweke kanisa langu na mimi nitakuwa nakula sadaka. Hiki kitu kinatuma makanisa za FPC zinakatika itwapo leo na kesho. Hiki kitu. Na mimi nitaweka yangu madhabahu. Sasa Biblia inasema wanaotumika madhabahuni watakula wapi? Wanaofanya kazi za madhabahu watakula wapi? Kwenye madhabahu. Ndio maana nimekushukuru mchungaji kwa kazi uliifanya. Na hiki kitu ni kitu kizuri kwa kusaidia wa kanisa ili lizidi kusimama, lisiwe linakatika. Amen. Shetani amerengea hapa, shetani amefika hapa akakanyagia. Lakini tulijua hili, unapoenda kufungua kanisa wewe hautapata washirika. Kama hawakulishi madhabahuni, Mungu atakulisha. Mimi hapa sipo mchungaji, lakini nakula navaa. Amen. Si, mimi si mchungaji, lakini nakula na navaa. Mtoto mmoja yuko Kanada akaniambia, mama, nataka nikutumie manguo. Akashona gauni, gauni moja hii inatoka Kanada, Ulaya. Wewe kama Mwafrika unaniacha, Mungu atagusa Ulaya. Kwa sababu natumika vizuri. Kama unaona madhabahu ya kuona, usiseme nitafungua na mimi yangu kanisa, niwe na sadaka. Unaweza ukafungua unaenda kwenye laana. Pambana na madhabahu yenyewe Mungu anakubaliana nayo. Haijalishi tuko kwenye umasikini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotembea na Mungu, Mungu anafanya njia ya kukuvika, njia ya kukuweka. Tujenge kanisa, tujenge madhabahu tu. Amena. Mungu anakujua kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Usiseme nikifanya hivi ndo ndapata. Hapana. Sisi hapa kule tunaishi makanisa makubwa. Kule Kongo tuna makanisa makubwa, makubwa. Tunaongozwa na tunahubiri. Na tunapohubiri sisi, nikwambie siri, hatulipwi wahubiri sisi. Tukienda maeneo mengine kwenye hatujuani, wanatulipa wale wengine, hawatulipi, wanatupa kazawadi ndio tunapata. Lakini kanisa tukifika kule tuko vizuri tu, tunapambana nazo, tunahubiri, tunaombeana, tunaimba, tunatunga manyimbo, tuko vizuri kanisani. Ushemasi tunafanya, lakini hatuli vitu vya kanisani. Lakini wanaokula vitu vya kanisani ni wazee wa kanisa pamoja na wachungaji na mwenyekiti wa wamama. Lakini sisi mashemasi na wahubiri tunapambana, Mungu anapotuona anatuvika. Leo niko vizuri. Nilitoa sadaka yangu hapa, ile sadaka nilitoa Mungu amenisaidia. Amen. Nikwambie siri. Amena. Unaweza ukakata mtandao hapo mama. Mama mchungaji, unaweza ukakata mtandao hapo. Nigusie hapo kwenye simu moja. Niseme kitu kimoja tu. Amina, amina.
Amen.
Kuna siri zingine hazitakiwi ziende huko. Ni zetu za binafsi. Ili kulijenga kanisa la Bwana.